Leo katika History ndani ya Baita Kilindoni Media tunakuletea Chidi Benz. Chidi Benz ambaye jina lake kamili ni Rashidi Abdallah Makwiro ni mmoja wa wasanii wakongwe aliotoa mchango mkubwa katika kukuza muziki wa hip hop nchini Tanzania. Alizaliwa mnamo mwaka 1985 na alikulia maeneo ya Ilala jijini Dar es Salaam, eneo lililompa ladha ya maisha ya mtaa na kumjenga kuwa msanii wa kweli. Chidi Benz alianza kuvuma mwanzoni mwa miaka ya 2000 kupitia midundo ya hip hop yenye ujumbe mzito na tungo zenye mshikamano na maisha ya vijana wa mtaani. Kibao chake cha Chagua Moja kilimuweka kwenye ramani ya muziki na kumtambulisha kama rapa mwenye sauti ya kipekee, uandishi wa kina na midundo ya kuvutia. Baadhi ya nyimbo zake zilizotikisa ni Chagua Moja, Binti Kiziwi, Dar es Salaam Stand Up, Pombe na Muziki mpaka Siku ya Mwisho. Chidi Benz alishinda tuzo mbalimbali na kufanya kolabo na wasanii wakubwa kama AY, Joh Makini, Mangwaya na Professor J. Alisafiri pia kimataifa kutangaza mziki wa Bongo Flava, akiwa miongoni mwa wasanii waliotangulia kufungua milango kwa kizazi kipya. Katika kilele cha mafanikio, Chidi Benz alikumbwa na changamoto za matumizi ya madawa ya kulevya, hali iliyompelekea kupotea kidogo kwenye muziki. Hata hivyo, alikubali hali hiyo hadharani na kupata msaada wa tiba ya afya ya akili na kuachana na uraibu. Chidi Benz licha ya kuwa mmoja wa rapa waliotamba sana Tanzania, alifika hatua ambayo alionekana kupotea kwenye ramani ya muziki kwa muda mrefu. Sababu kuu zilizochangia kupotea kwake kwenye game ni matatizo ya kifamilia na saikolojia, kupoteza mwelekeo wa muziki, kutokuwepo na usimamizi imara, kuzidiwa na wasanii wapya pamoja na matumizi ya madawa ya kulevya. Baada ya kupona, Chidi Benz alirejea tena kwenye muziki kwa nguvu mpya, huku akiweka wazi kuwa anataka kutoa mfano kwa vijana kuwa maisha yanaweza kubadilika. Alitoa kazi mpya na kushirikiana na wasanii wachanga kuonyesha kuwa bado ana mchango mkubwa katika game. Makala hii imesomwa nami Zahra Omari.